Bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa? Leo nipo maeneo ya uwanjani hapa, niite kabisa ndani ya Mastaz TV. Leo kwenye uwanja wa mpira kuna mechi ambayo inachezwa kati ya Buffalo na Regideso. Sasa kwa hiyo nimekutana na mshikaji hapa ambao ndio mshabiki, sijui ni mshabiki wa timu gani, lakini ni mshabiki, lakini sijajua ni mshabiki wa timu gani. Kwa hiyo tunahitaji tupate maoni kutoka kwake. Mambo vipi?
Shwari blaza, kwema?
Kwema, uko poa?
Namshukuru Mungu.
Naona umevaa tai.
Ya, ndo mambo yangu lakini.
Kama vile unaenda kanisani.
Aise, napenda sana, si unajua.
Vaa tai.
Ya.
Kwa majina unaitwa nani?
Aise, kwa Senzo Boy Nasibu.
Okay.
Ya.
Naona una rasta mwanangu, tena zimechafuka.
Au sio? Vumbi, si unajua mazingira maeneo ndio hivyo tena ruhusu.
Sasa nakuona upo maeneo kama haya, kuna watu wengi sana, ni kwenye uwanja wa mpira wa miguu.
Ndio.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi Buffalo.
Buffalo.
Ndio.
Buffalo ni nikiingia mtandaoni na kupita pita zangu mtaani, watu wanasema kwamba ni timu mpya kabisa.
Ya.
Sasa hii timu imetoka wapi?
Hii Buffalo imetoka kwenye upande wa Miracle, si unajua?
Ndio imetoka.
Ya.
Kocha wa timu anaitwa nani?
Anaitwa Blado, kocha wetu.
Anaitwa Brado. Naona timu yenyewe ishakuwa na mashabiki wengi. Ama mashabiki wametoka wapi? Na wakati ni timu mpya.
Wana watu mazingira ya mpira hata wenyewe wameshafurahia kwa sababu hii Buffalo ipo inafanya vizuri, ikapata mashabiki hivyo hivyo.
Okay, we ni mshabiki. Inaweza kaonekana kama ni mshabiki sugu sana kwenye hii timu kwa sababu ndio imeanza anza na wewe ndio unaanza nayo sasa. Niambie sasa, kocha mwenyewe ni mbinu zipi ambazo anazitumia ili apate wachezaji ambao wanajua kucheza na ili apate mashabiki wengi?
Unajua kitu ni management sawa? Ni kwa sababu kocha yeye mwenyewe anajikubali Blado, afu na mimi namkubali, si ndio hivyo? Na kupata wachezaji kwa sababu.